Kwa majina mimi naitwa Agri Shujaa Lilumbe, huwa nafuga bullfighting na nimejaribu, hii ni mwaka wa tatu nikijaribu. Hii ndume yenye iko hapa nimekaa nayo sasa, hii ni mwaka mmoja na miezi 2, na imewahi pigana mara tatu, imeshinda mara 4, imeshinda mara 2 na imeshindwa mara 1. Kwa hivyo ningali naifuatilia na mazoezi na kuilisha nione itafika wapi. Upande wa kukula, maji na kunywa maji, chumvi na molasses. Na chakula huwa nachukua kama nepe nini pikipiki moja. Haya, naikatia inakulako mchana, ingine inakula usiku. Na ningali naendelea nayo nione itanifikisha wapi. Upande wa matibabu, baada ya miezi 3 huwa naitibu, naitiwomu, naipea vitamins na kila dawa yenye inafaa ipate baada ya miezi 3. Wakati wa mazoezi wanailisha kidogo, napea vijana waitembesha kama kilomita 5 hivi, ipatako jua tena ikaekae kwa jua ili isikuwe na mafuta sana. Alafu kama ingali na wiki moja ipigane, kuna vitu ya kienyeji huwa tunaipea ndio tuwe inakaa tayari kwa mambo na vita ya bullfighting. Uzuri wake hata kama mwenyewe niko mbali, vijana wenye wanapenda hiyo mchezo huwa wananisaidia kuilisha. Lakini kama ni ya maziwa itabidi tu mimi na watoto wenye naishi nao, lakini hii hata jirani anaweza toka huko ailetee chakula. Wanafurahia na hiyo mchezo yao. Kuna vitu vingine ukipea ng'ombe inakuwa kali, na inalingana tu vile umeitunza. Kama hii yangu unaweza shika, hata mtoto anaweza shika, haina maneno. Lakini kuna vitu vingine watu wanakuletea wao pea yako hii ng'ombe ndio ishindane mzuri. Hiyo vitu ndio vinaharibu ng'ombe. Hii ng'ombe kwa saizi nailisha, nataka iwe na nguvu juu hizi kampeni zenye zinakuja, kuna mambo mingi na bullfighting. Itakuwa itaniletea matokeo kutoka kwa hiyo mambo na bullfighting. Tunaitwa mahali, unapewako kitu, unakula na watu wako, hivyo hivyo. Watu wenye tunafuga hizi fahari, tusijiweke kwa wale watu wa kutanganya wako na matawa ya kienyeji wa kupea ng'ombe, ng'ombe baadaye inakauka inakuwa mnyama wa msituni. Tuilinde tu kama zile zingine za kawaida. Tusichukue tu vitu vingine tukaanza kuzipea, sianze mara natunga mtu, mara imeua mtu. Kama hii yangu tu nailisha na mambo tu na matawa ya kizungu, haina maneno. Nashika tu na mkono, hata nikitaka kushika hiyo mapua nashika tu.